Thiĩte thĩ. Nĩ mũronire andũ angĩ magĩthima mbeca na ratiri nĩ ũrĩa maiyĩte nyingĩ. Hau nĩho bũrũri ũkinyĩte. Kanitha wĩra witũ kana ũrĩa ndingĩenda kũmũria nĩ kũhoya. Na tũrĩ na nafasi, ithuĩ tũrĩ timu nini mũno, timu ya Riggy G. Ĩrĩa Riggy G aingatirwo kũrĩa mbunge, ambunge arĩa na senators matigirwo mwena wake a gũkũ gwitũ tũkoragwo tũrĩ 15. Na ũmũthĩ ngwĩririkanaga kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa mbuku ya Atirĩrĩri Bũrũri 6. Harĩ mũndũ wetagwo Gideon, githĩ mũtimũĩ? Anjirie na thigari cigana? 32,000. Ngai akĩmwĩra thigari ici nĩkĩ? Nĩ nyingĩ mũno. Magĩka test ya mbere magĩtigara thigari 10,000. Meka test ya kerĩ magĩtigara thigari magana maigana? Na thigari icio 300 nĩcio ahotanire nacio. Your Excellency, thigari ici wĩ nacio ona yoneke ĩrĩ timu nini, ĩno nĩyo timu ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ Ngai kũrehe ũhoro wa wĩyathi wa gatatũ na wa mũico wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tondũ no mũhaka tũrehe wĩyathi, economic freedom, political freedom. Bũrũri ũyũ kinya democracy itũ ĩthiĩte ĩgĩcokaga na thutha. O mũthenya tũrona kũrĩa mbunge-inĩ, mbunge nĩ yekĩrirwo mũhuko. Handũ ha ambunge gũthondeka mawatho matuĩkire kwaya, mokaga kũina o ũrĩa merwo nĩ Kasongo. Githĩ mũtionete ũhoro ũcio? Na mũtikahũre ambunge othe, kũrĩ ambunge kũrĩa marĩ na hakiri na mararuta wĩra. No kũrĩa mbunge gũthiaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ nĩo mekaga atĩa? Nĩo mahĩtũkagia maũ, ona ũngĩrega rĩmwe ũgũkora andũ arĩa aingĩ no meka atĩa? Mahĩtũkia. Tũhoere bũrũri witũ, tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ. Ngai amũhe ũũgĩ agĩthiĩ ndundu ya arĩa angĩ marĩ nao, a Kalonzo, a Matiang'i, a arĩa angĩ, a Eugene na arĩa angĩ. Ngai amahe ũũgĩ tondũ ithuĩ ta bũrũri nĩ twanũrirwo twekirwo 2002 twagayũkana. Sorry, 1992 twagayũkana. 1997 tukĩgayũkana rĩngĩ, Moi agĩtũhota rĩa kerĩ. 2002 nĩho twohĩgĩire. Tũtigetĩkĩre ta bũrũri ta United Opposition kũrita 2027. Ngai amahe ũũgĩ nĩgetha ũrĩa ũgũthurwo atũtongoria arĩ we. No ithuĩ wendi witũ, Your Excellency rĩ, tũngĩenda ũthurwo arĩ we. Ithuĩ ũcio tiguo wendi witũ. Tũhe Rigathĩ wa Gachagua atuĩke president. Nĩ aiganĩte. Ka tũneane gĩtĩ? Tũneane ka tuoe? Hau reke tũmũtigĩre macire matwĩre ũrĩa makwenda. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana.
Tumpigie makofi, tupigie Mheshimiwa Wadeto makofi. Leo niko na furaha kwa sababu sasa ni wakati wangu sasa ya kusema. Na ikiwa wakati yangu ya kusema, goalpost, it is my duty kuangalia hao vijana. Na ile kazi wakati mnafanya, mimi najuaga mnanisaidia. Hiyo nitafanya kabla hii mwaka iishe, nitamalizia hiyo maneno yote. Kwa hivyo Eric, ufuatane, yes, muhakikishe hiyo tumemalizana nayo. Ndio hawa vijana wetu hiyo long holiday wakuwe na kazi ya kufanya, wasipate nafasi ya kwenda huko nje kwa vitu zingine zenye zitakuwa zinaharibu. Pia ni waombe tafadhali, mko na vijana wengi wenye wamemaliza shule, wenye hawajamaliza shule. Hata tukishida tukiiba one term, kama hawata register kama voters, ni kazi ya bure. Yes, ni kazi ya bure. Yeah? Na hata wenye wanataka kusupport Meja, yeah? Akuwe mbunge tena, kama hauna kura ni kazi ya bure. Kama unataka kusupport Mofaya na hauna kura, haupatii hawa vijana nafasi waende wa register na kuwasukuma, yote ni ya bure. Ama Kwa hivyo let's make it our duty. Tuongeleshe our youth, tuhakikishe sini hapa. Watu wanasema ni kwa DC, sio kwa DC. Ni hapa kwa DO, hapa kwa social hall. Sawa? Kwa hivyo tafadhali tuhakikishe wote vijana wote wamefikisha miaka, wameenda. Na ndio unaona saa nyingine Kasongo anaringa. Nasikia akisema ati nyinyi mtapiga kelele lakini hamtafanya nini? Kwa sababu hawa vijana wetu kama hatutawasukuma, the young generation wa register as voters, wataendelea kuuawa, wataendelea kuwa abducted. Wewe mzazi utaishi kulia kazi yao. Na mkitaka kujua huyu Kasongo ni kusema nini, anything to do with the youth, anything to do with the youth, hiyo hapendi. Lecturer wamekaa nje miezi sijui 4. Wakati aliulizwa akasema hiyo kazi ya lecturer hataongea kwa sababu iko na minister. Lakini saa hiyo hiyo bado akaongelea barabara. Ni kama minister wa barabara hayuko. Saa hiyo hiyo akaongelea maneno ya affordable housing. Ni kama minister wa nini? Minister wa housing hayuko. Lakini kwa sababu ni maneno ya youth, hiyo hataki na hataki kujicommit. Lakini tusipofunguka macho, tutakuwa na shida kubwa sana. Your Excellency, wakati ulikuwa kazini, najua this is the constituency yenye mlitembea ikiwa the first, kufungua the first project ya CDF hapa inaitwa Komarock South. Mahali hapo kuna mahali tulikuwa tumejenga shule na CDF from zero. Hiyo shule tayari iko na wanafunzi 6,000. Na nashukuru Mungu. Lakini wakati mlikuja mkapromise kutengeneza hiyo barabara. Mpaka wa leo hiyo barabara haijawahi tengenezwa. Mkakuja, kulikuwa na shamba ingine eka 5 hapo. Hiyo eka 5 mkasema tutapewa. Tufanye nini? Tutengeneze TVET. Kwa sababu Embakasi Central hakuna mahali vijana wanaweza saidia kufanya hii maneno ya TVET. And I think it's whole Embakasi, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi South. Hiyo kiwanja bado iko hapo, walikataa kununua. Lakini sijui kama walikataa kununua ndio waigrab. Because najua wao ni watu ya mashamba na kazi yao ni kuiba mashamba. Labda waliona hiyo shamba iko na value. So kiwanja bado iko hapo, kiwanja hatukupewa. Na ndio wakati unasikia nikisema one term na nikisema hii serikali ni ya uongo. I was the first victim wa kudanganywa. Kwa sababu I think ilikuwa mwezi wa 9 after swearing in mkakuja. I know you can remember. So nakuomba Mungu akitujalia, na najua atatujalia. Mungu akitujalia na najua atatujalia. Kwa sababu ile group uko nayo. Mimi nikisimama hivi na ndio unasikia nikiambia Mofaya. Mofaya, kama unataka kiti, kama hutajoin hii chama itakuwa ngumu. Yeah? Mofaya. Najua tuko chama ya DCP tukiongozwa na Rigathigachagua. Tuko na Wiper tukiongozwa na Kalonzo Musyoka. Tuko na hii chama ya Eugene Wamalwa wakiwa na Natembeya.